I want to talk to you. Mmeo
Yuko nyumbani.
yuko nyumbani.
Ndio.
Pray for your husband. Do you hear me? Mwombee mmeo, sawa, ili amjue Mungu. Umesikia vizuri? Naona mahusiano ya yeye na Mungu sio mazuri.
Kweli.
Eh?
Kweli kabisa.
Eh? Sometimes fokata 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 kwenye ndoa.
Kweli kabisa.
Eh?
Ndio.
Mnapishana sana wewe na yeye.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Lakini I saw you praying for him. Na kuona ukimwombea.
Ndio, prophet.
In you. I don't know if you're working, but I see a businesswoman in you.
Yes.
Yes, what?
I'm a businesswoman.
But now I don't know why. The days after days, things vinakuwa viko tough.
Kweli.
Unajua kwa nini nimeona wewe mfanya biashara?
Ndio.
I don't know why. Kwa nini naona mkopo? Eh?
Ndio, kuna mkopo.
Eh?
Ndio, kuna mkopo
Kuna mkopo wa nini?
wa biashara.
Eh?
Wa biashara.
Wa biashara.
Ndio.
Kwa sababu naona mkopo ambao things are not moving. Movement ya biashara yako sio nzuri saizi.
Kabisa.
Mbona naona mkopo kwa unapata hard time na mkopo, unataka Mungu aingilie kati.
Kabisa.
Listen to me.
Ndio.
Mungu anakwenda kufungua milango. God, he don't need anything from you kwa sababu saizi, yani it's like wakati mwingine unapofika tu mwezi, unapokuwa unakuja mwezi unapata ile hofu inakuwa kubwa. Eh?
Kweli
Kwa sababu mzunguko wa pesa sio mzuri kwako.
kabisa.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu umekanyaga kwenye madhabahu hii, Mungu hataki sadaka yako. Mungu ameuheshimu moyo wako uliokanyaga mahali hapa.
Amen.
Na Mungu naona anafungua kibali. Umeelewa vizuri?
Amen.
Naona financial breakthrough.
Amen.
Umeelewa vizuri? Financial nini?
Breakthrough.
Breakthrough. Financial?
Breakthrough.
I don't know, is your friend what your friend telling you to come here? Rafiki yako alikwambia uje hapa.
Ndio.
Eh?
Ndio rafiki yangu.
Eh?
Mfanya biashara mwenzangu.
Okay. I see you going somewhere ukipanda sijui nini mbegu sijui nini.
Ndio.
Eh? Ndio nini?
Nilikuwa naenda kwenye makanisa mengine, unatoa sadaka ukiwa unapanda mbegu, lakini ndio hivyo, Mungu achelewa kujibu.
Eh? Eh? Mungu ameniambia kwamba umekanyaga mahali hapa. Umeelewa vizuri? Anakwenda kukuhudumia na kumaliza kila aina tatizo lako bila kupanda mbegu, bila kutoa chochote, maana Mungu anataka kujidhihirisha kwako. Umeelewa vizuri? Kwa kuwa umemtumainia na kumtafuta Mungu. Na huu mkopo mara kwanza wewe ni mtu ambaye ulikuwa uko hofu ya kukopa mara kwanza kwa nyuma.
Kabisa kabisa.
Eh?
Kweli.
Ulikuwa una hofu sana kukopa.
Ndio.
Eh?
Nilikuwa sitaki kabisa kukopa, nilishaacha kabisa mikopo.
Praise God, hallelujah. Lakini baadaye kuna situation ambayo ikawa imekuja baadaye, naona kuna rafiki ambaye akasema wewe chukua tu. Kwa sababu mimi naogopa.
Ndio.
Umeona? Sasa chukua tu, maana riba yake ni ndogo.
Ndio kabisa.
Eh?
Ndio kweli kabisa.
Mungu ameniambia kwamba huo mkopo anakwenda kufinish.
Amen.
God will make a way from today as I'm talking to you. You will come to testify. Naona breakthrough, financial breakthrough in your business, financial breakthrough in your house, because even your husband, he is facing challenge.
Yes.
Even your husband is facing challenge kwenye financial.
Yes. You are right.
And sometimes you are the one you are providing in the house.
Yes, you are man.
Eh?
Yes, man of God.
Okay. Mungu ananiambia kwamba mimi na wewe mara kwanza kuona sio hivyo?
Ndio.
Si mara kwanza mimi na wewe.
Ndio.
Mara kwanza ukanyaga mahali hapa.
Ndio mara yangu ya kwanza.
Eh? Okay. Kwa sababu ndani ya moyo wako ukawa umeweka wazi kabisa, Mungu naomba unione.
Ndio kabisa.
Ndio nini?
Ndio nilisema kabisa leo, Mungu naomba unione, naomba unitatulie matatizo yangu. Nimekuwa mzito sana muda mrefu.
Clap a hand to Jesus. Haukuja private ofisini?
Sijaja kabisa.
Eh? Kwa mimi tuna mara kwanza namna hivi.
Ndio, yani unavyoingia mimi ndo nakuona, sijawahi kukuona. Yani nilivyokuja straight tangu saa 6 nimefika hapa, sijawahi kukuona, ndo unaingia, nasema nikawa nasikia kama moto kwenye miguu, lakini nasema niko sehemu sahihi.
Clap a hand to Jesus. Bwana anakuondolea hicho kichuguu cha mkopo, anakiondoa na kiyeyusha ili uweze kuwa na amani. Maana Bwana anataka kwamba umeonyesha heshima, maana kulikuwa, as I'm talking to you, kulikuwa na uzio kati ya wewe na kuja mahali hapa.
Kabisa.
Eh?
Ndio kabisa.
Kwa sababu ulipoambiwa ukasema si niende, ukawa mzito.
Nilikuwa mzito muda mrefu, marafiki zangu wameniambia mimi nikawa mzito sana. Sasa siku moja nimetoka nikaenda dukani kwa rafiki yangu. Nikamwambia mbona hamna kitu dukani kwako, kwa nini? Wakati mimi nina mali nyingi, mbona hasiuzi?
Akaniambia yani ni Mungu tu, lakini wateja wako wengi sina, ni kwamba sina.
Yaani kwamba ulienda kwa rafiki yako ambaye anasali wapi?
Ndio. Anasali hapa.
Anasali hapa. Ukaona dukani kwake hamna kitu.
Hakuna kitu kabisa.
Lakini wateja,
Wanakuja tu.
lakini wewe dukani kwako, lakini wateja.
Na mali nyingi sana. Hakuna.
Okay, as I'm talking to you right now, naona milango ya financial breakthrough. Utawakataa wateja. Yaani wateja wakiwa wako wengi kwenye biashara yako, oh my God, are you there? Receive the same prophecy. Something's going to happen to you. Dad in the house right now, I'm talking to you. If you have business wherever you are, things are going to turn around in your business.
Amen.
Ninaona wateja wakija tena, sio ambao kwa sababu ulikuwa na stock kwenye biashara yako, ilifika hatua unatumia more time kumbembeleza mtu kununua kitu.
Sana.
Yaani unambembeleza, unamshawishi mtu kwa juhudi zote ili anunue.
Sana mpaka rafiki yangu naambia kwa nini natumia muda mwingi? Sio kawaida, naongea sana. Kiingereza umo umo nachanganya, yani kila lugha. Lakini wanaondoka.
Clap again to Jesus. Clap again to Jesus. Kuanzia leo Bwana ananiambia kwamba milango iliyokuwa imefungwa wateja imefunguliwa.
I receive.
I open your business. Everything is over in Jesus' mighty name. Praise God. Hallelujah. Everything is done to you. You are going to testify. Hicho kichuguu cha mkopo anakwenda kukiondoa, kukiyeyusha. Utakuwa na amani. You are a very good business woman.
Yes.
Very good. And you have many people. Now I see you like zamani, as I'm talking to you, God spoke to me. I see you in the realm of the spirit. Zamani ulikuwa ni mtu ambaye, yani ukipost message, I see the number of people in your phone. Kwenye simu kama biashara. I don't know what. Naona ukiwapostia watu na mzigo ambao umeingiza mzigo mpya. Zamani walikuwa tuna accept haraka sana wakimbilia biashara.
Yeah.
Lakini saa hizi imekuwa ni hard.
Very hard.
Eh?
Very hard.
Go. It will be very easy from today.